Katika kabila la Wasukuma ndio zikawa ngoma maarufu hizi mbili tu, Manunguli na ile Buyeye. Basi ilichezwa baadaye tena kwenye Buyeye pale wakaasi tena, ikatokea ngoma moja inaitwa Bagunda. Basi baada ya kuasi wale, wao hawakutumia mnyama yeyote, ila tu waliasi kutumia ngozi, kuamba ngoma zao kwa kutumia ngozi za ng'ombe. Wakaona kwamba kwa kuwa tumeasi sasa tutatumia ngozi ya kenge. Ndio maana ngoma zao hawa Wagunda wanatumia ngozi ya kenge. Basi waliendelea hivyo, lakini hii Wagunda haikuwa maarufu sana, maana ilififia mpaka sasa imeshapotea kabisa, yani haionekani kwa sasa. Zinazoendelea ni hizi mbili tu, kwa sababu ndio zilianzishwa na watu maarufu. Yani katika historia ya Wasukuma kwa kweli ngoma ambazo zinazosisimua sana na watu wanaona maajabu sana kutumia wanyama ambao watu hawazoei, kama vile nyoka kukamata, wengi wanaogopa, kama fisi kucheza naye wanaogopa, wengine wanafikiri kwamba fisi wanatumiwa na wachawi. La hasha. Fisi unaweza kumtumia katika michezo, kwenye maonyesho kama michezo kama hii ya ngoma zetu za utamaduni. Basi na wale wanaoitumia kiuchawi, hayo ni matumizi ya mtu akiamua kwamba atumie fisi kwa ajili ya uchawi, basi anatumia. Lakini sisi tunaocheza tunatumia kama onyesho la kuonyesha watu kwamba tunaweza. Na wale wanyama hawa wasifikiri kwamba labda ambao hawezi kukaa na binadamu, unaweza kuwafundisha wakaa na binadamu kama kawaida, basi na isiwepo hitilafu yote au kudhuru.
Hizi ngoma ni asili yake ni wapi? Kwa sababu Usukumani kuna Geita, kuna Shinyanga, kuna Bariadi. Hizi ngoma asili yake ni wapi?
Asili ya ngoma hizi ni Mwanza. Mwanza na Shinyanga. Mikoa miwili hii ndio iliyoanza kucheza hizi ngoma na zikaenea kwa nguvu sana katika mikoa hiyo. Baadaye zikaanza kuenea na mikoa mingine, na mikoa kama hii ya Geita hii, ngoma hii imeletwa na watu wanaohama, wanahamia kutoka Mwanza labda Shinyanga, ambaye alikuwa anacheza hii ngoma, anapokuja huku anakuja kuiendeleza.
Hizi yani hawa nyoka, fisi mnawahifadhi wapi? Sababu hapa tunaona tuko kwenye makazi ya watu.
Hawa nyoka fisi tunawahifadhi kwenye sehemu ambayo si mjini, basi tunawahifadhi kwenye sehemu ambayo kuna eneo la kutosha, kwa sababu wanahitaji nao eneo kama hawa nyoka wanatakiwa wawe na bwawa la kuogelea. Tunawachukulia kwenye sehemu ambapo maji yanapatikana kwa urahisi na eneo ambalo ni pana, ambalo hawezi kutoka toka